Wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake. Wewe unafikiri ni shamba la kawaida hilo? Jozi ngapi mbele yake na la kwake la 13. Wale tuliolima kwa ng'ombe tunaelewa. Sasa unakuta zimepangana jozi 13. Hilo ni shamba la kawaida, mzee Chazi bwana? Yako leo kwa jina la Yesu. Alikuwa na jozi ngapi mbele yake? Kwa hiyo la kwake ni la kumi na ngapi? Sasa unafikiria huyo mtu ni wa kawaida? Hivi huyo mtu unaweza ukakaa naye mkaongea kitu gani? Wewe muuza maandazi. Huyo mtu kila mwaka anawaza kuongeza eka nyingi. Ndio maana nikakwambia kwamba mtu mvivu huwa hawezi kuwaza zaidi ya kichwa chake, lakini mtu ambaye powerful, mipango yake na mawazo yake ni zaidi ya kichwa chake. Sasa angalia leo mko humu wakulima, mna jozi ngapi? Vitu. Yaani mbingu zinapotaka kuja kwako zikukute unafanya jambo, hata kama unauza mkaa, hata kama, lakini ukute kuna kazi unafanya. Nasema ukute una kazi unafanya. Sio tu mnakaa kwa wamama kusubiria waume zenu. Je, wakifa? Maana hujui nani anatangulia, na hamjafunga mkataba, siku mnapatana kwamba wewe ndio unatangulia. Sasa siku umebaki, utalizwa na mengi, unalizwa na marehemu, lakini pia unalizwa na maisha kwa wakati mmoja. Huna formula. Ulikuwa wewe.